Na Mungu kamlinde Mzee Ngoma ambaye kwa ushujaa wake leo ametufanya tufike hapa, na Mungu akamsaidie aendelee kulipenda taifa lake. Mzee Ngoma, naona unaniangalia, unataka kusema kidogo? Haya mzee wangu anaomba kuzungumza kidogo, tumkaribishe. Haya, wewe zungumza.
Halo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe shukurani zangu kwako kwa kunitambua mimi kwamba ni mimi niliyefanya kazi hii hapa Mererani. Watu wote hawa wanashiba kwa ajili ya jasho la mkono wangu. Mheshimiwa Rais, wewe inaelekea ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu ili uje hapa uweze kututambua wanyonge, kwa kuwa wewe ulisema toka kwenye kampeni zako, mimi nakuangalia miaka hiyo, ukasema mimi ni rais wa wanyonge, na kweli leo wananchi wa Mererani, na wahakikishieni huyu mtu kweli ni rais wa wanyonge. Mimi ningejulikana lini? Na wewe kwa nini usikubali leo kwamba huyu ni rais wa wanyonge? Mheshimiwa Rais, hata kama nayo mengine ya kuongea na wewe, naomba nimpe mwanangu ayaongee, kwa sababu mimi nina hali ya kuumwa. Ningependa niongee na Watanzania wenzangu kweli kweli, kwa sababu leo ni furaha kubwa. Nimeangalia uzio uliojenga nikagundua Tanzanite imeshapandishwa thamani, na kama imepandishwa thamani, na mimi ndio kula kwangu. Naomba Mheshimiwa Rais uniruhusu mwanangu naye aseme machache. Ana miaka 18, nilimwagiza ahangaike na swala langu Dar es Salaam. Asante sana.
Mirerani hoye! Rais Magufuli hoye! Jumanne Mhero Ngoma hoye! Mimi kwa jina naitwa Asha Jumanne Ngoma, na wakati rais anazungumza kuhusu mtu aliyemtumia meseji, mimi ndiye niliyetuma meseji, na nilituma meseji hiyo saa 12 asubuhi kasorobo. Mheshimiwa Rais, ni kweli? Lakini naomba usiniulize namba yako nimeipata wapi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mvumbuzi wa madini ya Tanzanite ambaye ni baba yangu na ni madini ya adimu Tanzania pekee duniani ya Tanzanite. Kwa Mheshimiwa Rais, labda nikufahamishe madini haya wakati yanagunduliwa hayakuwa yanaitwa Tanzanite, yalikuwa yanaitwa Zoisite, na jina la Tanzanite limetokana na muunganiko wa majina ya Tanzania na Zoisite, ndio likapatikana jina la Tanzanite. Najua wengi hamfahamu hiyo historia, lakini mimi nashukuru kwa miaka niliyokaa na mzee wangu amenieleza historia ya Tanzanite, ninaijua kuliko. Kwa hiyo wenzangu wa Tanzania, ninaomba tumsapoti Mheshimiwa Rais Magufuli. Kweli ni rais wa wanyonge, kwani sikutegemea kama anaweza kusoma meseji yangu na akaweza kuiact leo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa machache hayo ninaona kwa ukuta ambao umejengwa, kwa kweli sijaweza kuamini. Kwa Watanzania wenzangu, kwa hali ya kawaida ambayo uko mbali huwezi kuelewa, lakini kwa ambaye uko hapa ukiuangalia ule ukuta ni ukuta mkubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa ukuta ule nina imani Tanzanite itapanda thamani. Na kutupa mwaliko wa kuja leo hii Mheshimiwa Rais, ninajua ni mwanzo wa kumthamini mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Hivyo Mheshimiwa Rais, ninakuomba kutokana na madini haya yatapanda thamani, ninakuomba kwa jinsi utakavyoona inafaa, ili mgunduzi huyo aweze kuthaminika na kunufaika na madini hayo Kutokana na kazi hiyo aliyoifanya ngumu, kwa kadri wewe utakavyoona inafaa. CCM oye! Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na ninakupongeza kwa kuitekeleza ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi tafadhali.
Mzee Jumanne Ngoma, mvumbuzi wa madini ya Tanzanite hapa Mererani, mvumbuzi ambaye hatimaye hivi leo amepata fursa ya kutambuliwa rasmi na serikali ya Tanzania kutokana na kile ambacho alikigundua miaka takriban 50 iliyopita. Na kumekuwepo na shamra shamra hapa
Na wako Hassan Ngoma kutoka 360 timu ya taifa ya Clouds TV, kipindi pendwa kabisa ambacho unakitazama hapa leo. Mimi ni Hassan Ngoma, mtoto wa Nasoro Ngoma, kaka yake Jumanne Ngoma. Kwa hiyo Jumanne Ngoma ni baba yangu mdogo. Mheshimiwa Rais, ambacho umekifanya ni ushujaa, dunia imeona, Watanzania wameona, familia tumeona, na imani na Mungu wameona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kama familia. Ni imani yetu kwa mwongozo huu mzee huyu hatakufa kwa aibu, atakufa akiwa shujaa, na siku moja dunia na historia itakukumbuka. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
kutoka kwa familia ya mzee Ngoma, wakishukuru serikali ya awamu ya tano walau kwa kuthamini mchango muhimu sana ambao ulitolewa na mzee Jumanne Ngoma, mvumbuzi wa madini ya Tanzanite yaliyopo hapa Mererani mkoani.
Anapeana mkono.